Jana bana alipita hapa rapa wa kike na mimi nikakumbuka the way ambavyo kuna marapa wakali wa kike ambao wanafanya vizuri. Before tujaingia kwenye show tulikuwa tunamsikiliza dem mmoja anaitwa Kali, mmoja kati ya marapa wakali kabisa na wanafanya vizuri. Anasadiki jina ambalo yuko nayo kwa kumuita Kali. Ladies and gentlemen, it's Woman Crush Wednesday, Jumatano fulani hivi ya Kinyamwezi sana. Nikamkumbuka moja kati ya mabinti ambao wanafanya vizuri kwenye game rap na hip hop, anaitwa Baby Jeshi, anawakilisha vizuri Dodoma, Tanzania. Na hii ngoma ambayo umesikiliza inaitwa Potezea. The way ambavyo anaimba humu ndani na kurap, ana rap na kuzungumza na washikaji ambao mara zote waga wana negative zile nini tunasema negative thought, mawazo mgando kwenye kila kitu ambacho wewe unakifanya. Unaweza tu kukutana na mshikaji akakwambia, yani wewe unaimba mziki huwezi kutoboa, yani haijalishi utafanya ngoma na Diamond, wewe uendi mahali. So anakwambia uwapotezee mtu yoyote ambaye anaona kwamba wewe huwezi ukafika mahali tu kwa sababu yeye tu ana zile negative thought kwenye maisha yako na kila kitu. Na the way ambavyo ana rap kuhusiana na hii ngoma, anakwambia kuna wengine tu wanasubiri wewe ushindwe kufikia sehemu afu waseme tulisema yule hawezi kufika sehemu fulani. Baby Jeshi anawakilisha Dodoma. Dodoma ni moja kati ya mikoa michache Tanzania ambayo ina wasanii wengi sana. Producers pia wanaotokea kule pia ni wakali kinoma. Zamani tulikuwa tunazungumza kuhusiana na mkoa wa Arusha, the way ambavyo una produce wasanii wengi sana aka rap na hip hop, wengi wao. Lakini Dodoma inaongezeka kwenye hiyo list. Alikuja hapa Morning Central Zone akawa anazungumza kuhusiana na vipaji ambavyo vinapatikana Dodoma. Leo nikasema si mbaya kama nitakitoa kimoja kutokea Dodoma. Huyu hapa Baby Jeshi, umemsikiliza ngoma inaitwa Potezea. Kama umeipenda na umependezwa nayo, unaweza kuendelea kusikiliza kupitia Flavor, na kila siku ukawa unasikiliza hivyo hivyo. So ni mmoja kati ya wale mabinti ambao wanafanya muziki rap na hip hop. Lakini Baby Jeshi ana ukaribu wa ana urafiki sana na rapper P Mawenge. Wakati P Mawenge ametoa ile ngoma ya Nahamia Weusi, wengi tulikuwa tunafikiri kwamba Baby Jeshi ndo ametengeneza ile chorus ya ile ngoma, lakini hakuwa yeye. Lakini kuna ngoma nyingi sana za Baby Jeshi ambazo P Mawenge amehusika kwa namna fulani kwenye uandishi na support kubwa ambayo amekuwa akimpatia. Though mpaka sasa hivi Baby Jeshi bado hajatoboa kuingia kwenye zile levels za wasanii A-list wa rap na hip hop, lakini bado ni miongoni mwa wasanii kutokea Dodoma ambao wanafanya vizuri. Ngoma ya kwanza kwenye Flavor hii leo, Potezea kwake Baby Jeshi, all the way kutokea Dodoma, Tanzania. Mimi naitwa Know the Future Codex, mtu makini.
Pia huyu ni rapa na anatufahamisha ya kwamba anatokea zake kipande cha Dodoma. Mimi ni kuna time watu wampe sikie, kwa sababu nimesikiliza huu mkwaju, ana kitu kikubwa sana ndani yake na kitu ambacho napendeza kwenye game ya hip hop ya sasa. Kuna namna kama hata watoto wa kike pia wameswitch. Unajua ule uzamani sasa hivi haupo. Zile za kina Sister P, yani kuwa msanii wa hip hop lazima uvae nguo za kiume au ufanye attitude za kiume, mabuti makubwa nini, umepiga picha umenuna. Alafu nani aliwaambiaga kupiga picha huko umenuna ni hip hop? Ni utaratibu alianzisha nani? Unajua, yani ukiangalia marapa wa zamani mikausho mikali.
Kibubu.
Hey, vipi mbona na mbuzi, mbona ucheki?
Noma sana.
Bwana ukorofi, ladies and gentlemen, karibu sana kwenye Flavor washikaji zetu wote ambao mnatupata kutokea sehemu mbalimbali. Mimi kwamba tunasikika fresh kabisa kutokea Mabembe Kigoma 89.3, lakini pia kutokea Kaza Hill Tabora mnatupata unyama kabisa kupitia 89.7. Ibena.